Kama unavyoona nyuma yangu ni mnada. Mnada huu unaitwa mnada wa Kona ya Mohamedi, ambapo wafanyabiashara wengi ndani ya manispaa ya Singida hufanya biashara zao hapa. Shughuli kubwa katika mnada huu ni uchomaji wa nyama choma pamoja na vinywaji. Hali ipoje ya kimazingira, kwa mfano maliwato na shughuli nyingine? Hapa tunakutana na mwenyekiti wa mnada huu, anasema haya.
Mimi naitwa Hassan Shabani, ni mwenyekiti wa mnada huu wa Kona Mohamedi. Mfanya biashara wangu vyo vipo kila kitu, ila isipokuwa wakikaidi sheria ya serikali, ina maana sheria itafuata mkondo wake. Shawishi, unajua tuliweka kiwango cha shilingi 200 na wengine wakawa na wanapita pembeni. Vyo vipo viko safi, na serikali tena tumeshirikiana nao na bwana afya na ni dokta, tukawa tumeweka mazingira tu mazuri.
Jina naitwa Fatuma Liso, ni mfanyabiashara hapa eneo la Kona ya Mohamedi. Kero zangu ni kwamba hatuna barabara nzuri, barabara yetu ni mbovu. Tunaomba watutengenezee barabara nzuri. Kwa mfano msimu wa mvua ukianza, kunakuwa kuna matope, utelezi, tunakosa wateja, waturekebishie biashara. Kingine ni huduma ya choo. Huduma ya choo ndio choo kipo, lakini shida ni maji. Wateja wanateseka sana kwenye swala la chooni, maji hakuna.
Naitwa Bahati Alexi, ni mfanyabiashara kwenye mnada huu wa Kona Mohamedi na miezi kama 4 toka nianze biashara. Kero yetu kubwa tunaokutana nayo hapa sasa barabara, siku mvua zikinyesha kunakuwa na utelezi mwingi, wateja wanateseka. Afu kingine ni choo. Kwa kweli swala la choo limekuwa ni kero hasa. Hakuna choo, hakuna pia na maji.
Mtazamaji wa Daily News Digital, huu ndio mnada. Mnada huu ni maarufu kwa jina la Kona ya Mohamedi ambao unapatikana katika halmashauri ya manispaa ya Singida. Kilichotufanya mpaka Daily News kufika katika mnada huu ni kuthibitisha kile ambacho wananchi wamekizungumzia ya kwamba mnada huu hauna miundombinu rafiki. Miundombinu ipi inayozungumzwa na wananchi? Ni pamoja na ukosekanaji wa maji na wafanyabiashara katika soko mnada huu kuto kutumia choo. Mtazamaji, kama unavyoona mnada huu wenye historia ulianza tangu mwaka 2005 na una zaidi ya mabanda 25. Ushuru kwa kila kibanda kimoja ni shilingi 1000, lakini ushuru kwa kila anayechinja ng'ombe katika mnada huu ni shilingi 5000. Mazingira kama unavyoyaona.